Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM. Bila shaka natumaini umzima bukheri wa afya iliyo njema kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na hivi sasa ukiwa unaendelea na harakati zako za hapa na pale katika kuikamilisha siku hii ya leo, lakini mchana huu ukiwa ni wakati mzuri kabisa kwa ajili ya kupata chakula cha mchana kwa wale ambao wamejaliwa riziki hiyo, kwa sababu si wote naamini kwamba wamejaliwa kuipata riziki hiyo. Kwa hiyo kama wewe upo nyumbani hivi sasa ukiwa unapata chakula chako, basi ni wakati mzuri kabisa. Wakati labda unapika ama ndio upo mezani hivi sasa, basi mambo yanakwenda vizuri kabisa ukiwa unaitegea sikio 94.5 Radio Nuur FM. Lakini kwa wewe ambaye hivi sasa upo safarini, tukutakie safari iliyo njema. Lakini wewe ambaye upo maskani hivi sasa ukiwa unaitegea sikio 94.5, basi ni wakati mzuri kabisa wa kuweza kuyapata yale mazuri kabisa ambayo mgeni wetu leo hii amekuja nayo. Mimi ni mwenyeji wako, mtayarishaji na mwongozaji wa kipindi hiki, naitwa Khatib Salim Omar. Shukrani sana kwa afisa masoko wa Radio Nuur FM, brother wangu Baba Kaukau ama Rahim Ibrahim kwa kufanikisha kuwepo kwa mgeni wetu leo hii hapa studio. Msikilizaji, leo hii kama nilivyokuambia asubuhi, tutakuwa na mwenyekiti wa muungano wa wasafirishaji abiria Tanga. Yeye atakuja kutueleza mengi kabisa hapa msikilizaji, na kama una changamoto yoyote ama una swali lolote unataka kuuliza kuhusiana na wasafirishaji hawa, basi leo hii ndio yupo hapa kiongozi wao uweze kumuuliza. Na kama navyo tangulia kukwambia kila siku kwenye kipindi kwamba sisi lengo letu ni kuhakikisha unapata uelewa mzuri kabisa kuhusiana na kile wanachokifanya taasisi fulani ama mamlaka fulani ama watu fulani. Na mara baada ya hapo ukiuliza swali lako pia tutahakikisha kwamba linajibiwa katika siku hii hii ya leo. Haturuhusu viporo kwa sababu mwisho wa siku inawezekana kiongozi akaondoka hapa afu ukasema oh, wewe uliuliza ya kwako lakini ya kwetu hayakupatikana. Basi kiongozi atayajibu hapa. Ni naye mwenyekiti wa muungano wa wasafirishaji abiria Tanga, MUWATA kwa kifupi, Bwana Salim Jumbe Haji, yeye yuko hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwema, habari za majukumu?
Alhamdulillah ila. Tushukuru ila kheri kabisa, Tanga ni njema na sisi hasa wasafirishaji ndio tunaing'arisha Tanga kuwa njema.
Tanga ni njema?
Sababu sisi toka alfajiri jogoo likiwika tuko barabarani.
Na hivi wasafirishaji ni watu muhimu sana eh?
Wasafirishaji ni watu wa, niseme ni kiungo muhimu katika jiji pamoja na nchi nzima. Kwa sababu sisi ndio tunaomtoa mtu melewa nyumbani tukampeleka sehemu husika, hususani maana anataka kusafiri kwenda nje ya mkoa ama wilayani ama kwenda maofisini, ni lazima kwanza akutane na usafiri wa ndani ya jiji.
Na usafiri. Sawa sawa. Kwa hiyo ni kiungo muhimu sana kuwatoa watu sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Labda awali ya yote, wewe ni mzawa wa Tanga bila shaka.
Sawa sawa. Kabisa.
Hebu tuambie unatokea maeneo gani? Tanga ni kubwa.
Okay. Nashukuru kwanza bwana mtangazaji kwa kuweza kunipa fursa hii na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia afya na uzima kuweza mwana kukutanisha hapa siku ya leo.
Naam.
Mimi kwa jina naitwa Salim Jumbe Haji, ni mwenyekiti wa usafirishaji au muungano wa usafirishaji wa abiria jiji la Tanga MUWATA. Mimi ni mzaliwa wa Tanga katika kijiji kimoja kinaitwa Mwarongo.
Mwarongo.
Ambayo ukiingia hapa Tanga kama unaelekea Pangani waingia Mwahako afu mbele kuna Mwarongo. Sababu kuweza kwa sababu Mwarongo ziko aina mbili, lakini sisi Mwarongo tunaita Mwarongo ya Digo.
Okay, Mwarongo ya Digo.
Na
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya Mwarongo ya Ng'ambo na Mwarongo ya Digo.
sawa sawa.
Wewe umetoka Mwarongo ipi?
Ya Digo.
Ya Digo.
Yeah.
Sawa, shukrani sana. Karibu sana Radio Nuru. Ni mara ngapi?
Asante sana. Ni fursa ya kwanza kupata mwana kufika radio.
Sawa, shukrani sana.
Yeah.
Nafurahi kwamba unakutana na mgeni ambaye hana woga.
Anajiamini. Wengi bwana, huwa inakuwa shida sana, hususan ikiwa mara ya kwanza inakuwa shida sana kuja kuongea na vituo.
Naam. Ndio.
Na sijui kwamba inakuwa ni tatizo gani, lakini nafurahi tu kwa sababu tangu nilivyopata taarifa zako mambo yakawa yanaenda vizuri kabisa.
Naam.
Nikasema mgeni tutampata. Sawa, shukrani sana, karibu sana Radio Nuru ili tuweze kuyaongea mengi kabisa, lakini lengo ikiwa ni wananchi waweze kufahamu kile mnachokifanya. Lakini hapa kuna vitu vingi sana katika haya ambayo mnayoyafanya. Nataka nijue huu usafirishaji ama muungano huu wa wasafirishaji abiria Tanga ni kuanzia huku kwenye bajaji ama bodaboda mpaka kwenye mabasi makubwa ama ikoje? Hebu tuambie nyie mnadili na watu gani zaidi?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Sisi tunashughulika na usafiri wa ndani ya jiji, maana kwamba daladala. Na maarufu daladala.
Okay. Daladala.
Ndio ambao tunaosimamia sisi MUWATA.
Okay. Na kwa mtu ambaye labda anakuja mgeni kabisa ambaye anataka kuingia katika biashara hii, na huwa anachagua mwenyewe njia ya kwenda ama ninyi huwa mnaangalia ni wapi ambapo labda kuna upungufu wa magari na kumpeleka huko?
Ni kweli ndugu mtangazaji, ni kwamba kuna aina kuu mbili.
Ndio.
Yule mhitaji ambaye anataka kuingiza gari. Njia ya kwanza ni kwamba kuna njia ambazo ziko huru. Sawa, tunaposema njia ambazo ziko huru, zipo zimefunguliwa, hazina shida yote, ukiingiza gari muda wote unaweza kuingiza.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kawaida mmiliki au mwanachama ambaye anataka kujiunga na daladala akija ofisini kwetu, umeelewa, saa nyingine huwa anakuwa na chaguo lake. Sasa ile chaguo ndo anasema la kwanza, ikiwa ile chaguo amechagua njia ambayo iko huru, haina shida yote, basi tunamruhusu. Lakini kuna njia nyingine ambazo zina seme masharti, umeelewa, ya uingizaji kutokana sisi kama wasafirishaji, kwa sababu kwanza nielezee labda, umeelewa, muungano wenyewe ulivyo, alafu
Na mimi nilikuwa nataka baada ya jibu lako ndio nikuulize hapo hapo kwamba
kwa hiyo sasa hii njia huwa kushirikiana na mamlaka ya udhibiti ardhini LATRA, huwa tunasimamia pamoja katika kuhakikisha kwamba wale wanaotoa huduma katika njia ile tunawalinda maslahi yao, umeelewa, na wale tunawahudumia wasafiri nao wanapata huduma sahihi. Kwa hiyo njia zile huwa tunakuwa na gari maalumu kwa idadi maalumu kuingiza.
Okay, sawa, shukrani sana. Lakini kama ulivyotangulia hapo kwamba nilikuwa nataka kujua unaposema muungano wa wasafirishaji hasa unamaanisha nini na lengo lake ni lipi hasa?
Okay. Nashukuru ndugu mtangazaji, ni kwamba muungano wa wasafirishaji abiria jiji la Tanga ni umoja ambao umeundwa na wasafirishaji ambao walikuwa wakitoa huduma katika jiji la Tanga. Walipoona kwamba kuna uhitajio wa kuweza kuimarisha huduma ndani ya jiji, ndio wakaweza kutengeneza huo muungano na jina lao wakaita MUWATA. Sawa. Kwa hiyo hii imepelekea ni kwamba kutoa fursa kwa wasafirishaji, maana wote walikuwa wengine wana gari zinaenda wilayani, mkoani, lakini baada ya kuona kwamba kumbe kuna fursa ya kuwa na daladala hapa, ikawa gari nayo unaiona ndani ya macho yako na inafanya kazi bila kuumia. Kwa hiyo wakajiunga, ndio wakatengeneza huo muungano. Kwa hiyo kilichopelekea melewa ni kwamba ikatengenezwa hii muungano ili kuwaimarisha wale wasafirishaji wawe na kauli moja, umeelewa, na waweze muona kuwahudumia wananchi katika uharaka na wepesi wa huduma ya usafiri ndani ya jiji.
Unaposema kauli moja unamaanisha nini hasa?
Kauli moja ni kwamba unapokuwa na umoja unakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kusikika, kwa sababu waweza kawa kuna haja lakini hujua pa kuipeleka. Unahitajio ambalo wewe linakukwaza, lakini kutokana hii muungano ndo tunasema kwamba MUWATA ndiyo kioo au ndo msemaji mkuu wa usafiri ndani ya jiji la Tanga kwa upande wa daladala.
Kwa hiyo unataka useme muungano huu kazi yake kubwa ni ipi hasa?
Muungano huu kazi yake kubwa kwanza kuwapa wepesi wasafirishaji maana kufanya shughuli zao kwa usalama na amani, na vile vile kuwawezesha kuwa na mwingiliano baina sekta za serikali ambazo tunazofanya nazo kazi kila siku. Kwa hiyo kwa misingi hiyo ni kwamba MUWATA inasimamia Shughuli zote zinazohusiana na daladala kwa kila siku. Kwa mfano naweza ngasema kwamba daladala ni chombo ambacho kimeundwa kwa mfumo tofauti. Unaweza kusema kwamba gari aidha inaenda Korogwe au Horohoro. Umeelewa? Ni kwamba inaweza kenda ruti moja ikirudi imelala, lakini daladala inaweza kazunguka zaidi ya ruti 20 hapo hapo ikawa imekupita. Kwa hiyo lazima huu mfumo umetengenezwa, kuna taratibu zake na sheria zake. Kwa hiyo sisi kama MWATA kazi yetu muona kuzisimamia na kuwakumbusha wasafirishaji zile sheria ili waweze muona kutoa huduma ambayo haitokuwa na utata na pasiwe na uonevu na pasitokee pia mtu akawa labda ana kwa sababu na nafasi yake kuweza kufanya kuvunja zile taratibu. Kwa hiyo sisi kazi yetu muona kuchukua kwa wasafirishaji kupeleka katika sekta za serikali kama kuna malalamiko au kuna hoja, na vile vile ndio maana tukasema ni kiunganishi kikuu. Kwa hiyo sasa hilo ndo ambalo linatufanya kwamba mpaka leo, kwa sababu ukiangalia MWATA imeundwa toka 1997 ambao hapa ilikuwa Smart haijaundwa, LATRA haijaundwa, lakini imefanya kazi na halmashauri ya jiji ndio manispaa. Umeona? Kwa hiyo huu muungano umetengenezwa na mpaka leo utaona kwamba Tanga daladala kumekuwa na heshima kubwa na watu wake wanafanya kazi kwa busara, na vile vile kuna weledi mkubwa ambao unawezesha muona wasafirishwaji muona kupata huduma muda mwingi. Sasa hivi tumeenda mpaka saa 4 ya usiku kwa Tanga, wakati zamani ilikuwa saa 12 tu huwezi kupata huduma ya usafiri.
Sawa. MWATA tangu kuanzishwa kwake mwaka 1997 ilianza na wajumbe ama wanachama wangapi na hivi sasa mpo wangapi haswa?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba MWATA ilianzishwa na wajumbe 10 ambao walikuwa ni wamiliki. Sawa? Ambao wajumbe 10 hao ndio waliotengeneza huu muungano na kusajiliwa mwaka hiyo 97 mwezi wa 10 tarehe 16 kupata usajili namba 9008 ambao chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kipindi hicho.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ukiangalia kwamba imeanza na wajumbe kidogo na gari 12, lakini leo tunasema wajumbe, tuna wanachama, kwa sababu ukiangalia idadi ya wajumbe, kwa sababu wajumbe ni wajumbe wa kamati kuu uweza ukasema, lakini katika katiba inavyoruhusu.
Ndio.
Lakini tuje katika swala la wanachama, naelewa, kwa sababu hawa walioanzisha ndio walikuwa wanachama na ndio wajumbe, lakini sasa hivi sisi tuna idadi ya wanachama 372.
Sawa sawa. 372.
72.
Okay. Kutoka 10 mwaka 1997 hadi leo hii mwaka 2023
Kutoka 10. Naam. 72.
372. Sawa.
Na tuna gari 505.
Gari sawa sawa 505 ambazo zinafanya kazi, inatoa huduma ndani ya jiji.
505. Huduma ndani ya jiji na vitongoji vyake.
Sawa sawa. Nataka nijue sifa za mwanachama haswa ambaye mwanachama hai anatakiwa awe na sifa zipi, na akikosa sifa zipi anaweza akawa amejifukuzisha.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Mwanachama tuna wanachama aina kama tatu, lakini nitaka zungumzia maana umezungumzia mwanachama hai.
Ndio.
Ili uweze kuwa mwanachama ni kwamba sharti la kwanza lazima uwe na ni mmiliki maana au msimamizi mwana wa gari.
Okay.
Na katika sifa moja hiyo mmeelewa, ndiyo inakuwezesha kwamba kama utatimiza kanuni na masharti ambayo ya kuwa mwanachama, basi unaweza kuwa mwanachama hai. Na mwanachama hai ni yule ambaye mwenye kushiriki na mwenye kuchangia, ambapo kama gari itafanya kazi kwa siku, basi kuna mchango ambao tumeuweka kwa ajili ya kuendesha umoja na kuweza kusaidiana sisi wenyewe. Kwa hiyo endapo kama utakuwa unatimiza masharti hayo, basi wewe ni mwanachama hai. Lakini endapo labda ndani ya siku tatu hukutimiza masharti ambayo labda hujachangia pasi na sababu yote, tunakuweza kukuita na kukuambia bwana, vipi, tatizo nini? Unaelewa? Baada ya hapo tunakupa muda na ndani ya siku 14.
Ndio.
Kama hutoweza muona kutoa sababu zozote zile, unaelewa, basi tunaona kwamba wewe hapo tunaweza Kuanza kukupigia faini, na maana tutakupa nini adhabu. Umeona, aidha kutegemea na kamati ya utendaji itakapokaa, lakini kawaida ya adhabu zetu sisi ni ndio kama kuonyana tu.
Okay.
Umeona, kutokana na hujatimiza hivi vigezo, basi tunakwambia bwana, tunakupiga faini 10,000, umeona, endelee. Lakini pia mwanachama hai anaweza kuwepo endapo labda kama gari hata imeharibika ndani ya kipindi cha mwezi, lakini akitoa taarifa ndani ya siku 14, umeelewa, basi anaweza kupewa muda ndani ya miezi 6, umeelewa, ikawa gari yake itengeneze na kurudi barabarani, bado yuko mwanachama hai. Ikitokea hapo ukishindwa, basi kama huja, basi unaweza kuleta barua na vile vile ukawa wewe una uwezo wa kushiriki katika mikutano kuu na kutoa ushauri, umeelewa, kwa sababu nini umejieleza. Kwa hiyo na kuna mwanachama wa mkataba. Mwanachama wa mkataba ni yule ambaye amekuja anajiunga na umoja, sawa, lakini atatimiza taratibu zote zinazotakikana. Isipokuwa tu yeye muona lengo lake ni kwamba aingie gari ifanye daladala, lakini kuna vitu vingine hawezi kuvipata kwa sababu ya kutokutimiza baadhi ya masharti. Sababu vitu vingine tunasema kwamba aweza karibikiwa kama mwanachama au dereva wake muona ni mgonjwa, lakini yeye alikuja kuingia kwenye umoja, lakini kuna baadhi ya mambo hawezi kushiriki. Huo nimesema mwanachama mkataba.
Okay.
Lakini kuna mwanachama shirikishi. Mwanachama shirikishi ni yule ambaye huyu mmiliki au msafirishaji amekuja kujiunga na MUWATA, lakini ile anapojiunga gari haiendeshwi na mmiliki, inaendeshwa na dereva. Sasa yule dereva na kondakta wale ni wanachama shiriki, wanakuwa moja kwa moja wanaingia kwenye chama kwa mgongo wa mmiliki.
Shirikishi. Wa mmiliki.
Yeah. Sasa naye lakini anakuwa hai endapo sasa atashiriki na kuwa ni mtu mwenye kukamilisha taratibu zote za kila siku endapo anapokuwa barabarani. Tunaposema taratibu ni vile kufuata sheria na kanuni ambazo zipo za mamlaka, na alikadhalika muona kuchangia ile tozo ambayo tunaitoza kwa siku akifanya kazi.
Sawa sawa. Shukrani sana kwa maelezo mazuri za aina tatu za wanachama. Lakini nataka nijue, je, mwanachama kuna ukomo wa magari ambayo anayotakiwa kuwa nayo?
Hakuna ukomo, ndio maana nikwambia tuna wanachama 372 lakini tuna gari 505. Huoni kwamba idadi ya wanachama ni ndogo lakini gari ni kubwa.
Okay. Magari mengi.
Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na gari 3, anaweza kuwa na gari 5, anaweza kuwa na 10, hiyo haijalishi. Ili mradi kwamba afuate sheria na kanuni zilizopo katika mamlaka zinazosimamia.
Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, bado nipo naye hapa mwenyekiti wa muungano wa wasafirishaji abiria katika jiji la Tanga MUWATA, Bwana Salim Jumbe Haji ambaye tupo naye hapa kuhakikisha tunayajua mengi kabisa kutoka katika chama chao. Msikilizaji, wewe ambaye una dukuduku na maswali, leo hii tunaye hapa ayajibu maswali yenu moja kwa moja. Nitakuja kusoma jumbe zenu kupitia namba zangu za studio za 0655 945 945 na 0679 945 940 ili tuweze kupata uelewa mzuri kabisa katika yale wanaoyafanya, lakini vile vile kutatua pia kero za wananchi hususani abiria huku bila LATRA kuingilia kati. Wao watakuwa wanajibidisha vipi kuhakikisha kwamba vigezo na masharti vinazingatiwa vile vilivyotolewa na serikali ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa huduma zilizo bora kabisa. Msikilizaji, wewe endelea kunitumia ujumbe mfupi alafu mimi nitakuja kusoma hapa. Shukrani sana kwa wewe ambaye unaniandikia jumbe mbalimbali kupitia namba zangu hizo. Nitakuja kuzisoma wala usiwe na shida, na kuna muda nitakuja kuruhusu simu kwa ajili ya kuyajua mengi kabisa. Sawa sawa. Bado tunaona kwamba kuna sehemu ambazo kwa kiasi kikubwa abiria ninyi kama chama kwamba wamiliki, niseme wamiliki kwa sababu hamtoi tiketi. Hebu tupe uchanganuzi wa tiketi, hususan kuna watu wengi wanalalamika kwamba wakati mwingine unakuta mtu amesahau labda mzigo kwenye gari kwa sababu hana namba ndio imepotea, mzigo kupatikana inakuwa shida kwelikweli. Hebu nipe ufafanuzi wa tiketi. Kwa nini hamtoi tiketi?
Ndugu mtangazaji, ukisema kwa nini hatutoi tiketi, mimi naweza nikasema sio kweli, kwa sababu gari haiwezi kufanya kazi au kutoa huduma pasi na kuwa na tiketi, kwa sababu huwezi kuruhusiwa gari kwa barabarani bila ya kuwa na vitu ambavyo vinavyohitajika.
Mm. Uh-huh. Mm. Mm.
Tunaposema kwamba sisi kwa sababu kama nilivyokuambia kiunganishi cha mamlaka ambazo tunazifanya serikali kama LATRA.
Mm.
LATRA masharti yao ili uweze kupasisha gari, sharti la kwanza lazima gari iwe imepigwa mkanda, umeelewa, ambao unaonekana.
Mm. Mm.
Kwa gari ya aisi tunasema inchi 6 na maandishi inchi 4, kwamba yasomeke kabisa hata ukiwa nini kilo nini tunasema mita 50 unaweza kuona ile gari kwamba ienda wapi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hilo umeona sharti la kwanza, umeelewa?
Mhm.
Na ya gari iandikwe kabisa kwamba yaenda wapi, mwisho wapi na yapitia wapi, umeelewa?
Wapi wapi? Mm.
Na sharti jingine ni lazima awe na kitabu cha tiketi.
Mhm.
Tunaposema kitabu ni kwamba ile gari, ile tiketi itaonyesha jina la mmiliki, TIN number ya msafirishaji, umeelewa?
Mm. Mm.
Gari ruti inayoenda sawa na kiasi cha fedha ambayo inaotozwa ya msafiri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utoaji wa, tukianzia hapo kwamba utoaji wa tiketi ni lazima, isipokuwa tu sisi watu wa huduma na tunahudumia, hasa hususani sisi watu wa mji wa Tanga, hii tabia bado umeelewa imekuwa si mazoea, lakini kwa elimu ambayo tunaitoa kwa kushirikiana na mamlaka na wanachama, basi imetokea sasa hivi imekuwa kama hali ya mabadiliko.
Mm. Mm.
Lakini kweli zamani kwa hiyo hali ipo, lakini kwa sasa hivi umeona tunasema kuna mabadiliko makubwa na ambayo kwa wafanyakazi wetu umeelewa, wameweza muona kupata elimu hii na kuweza kuwahudumia wananchi au abiria bila ya kuweza kutokuwapa tiketi.
Mm. Mm. Mara ya mwisho umepanda lini daladala?
Mara ya mwisho nimepanda daladala Ijumaa, hapana, Ijumaa iliyopita tu.
Au mwaka 1900 eh? Ijumaa iliyopita.
Huwa mimi huwa napanda daladala kila kwa wiki, naweza kupanda daladala several, kwa sababu ya kufanya tunasema window shopping, kwa sababu ya kuverify hawa wafanyakazi wetu yale tuliowaambia au mamlaka ilivyowaruhusu wanafanya.
Eh. Mara chache sana. Okay.
Kwa hiyo mimi huwa napanda bila ya kujitambulisha kwamba mimi ni nani, umeona?
Okay.
Kwa hiyo mara mwisho nimepanda Ijumaa ambayo nilitoka Amini Bombo nikaja muona mpaka stendi.
Ah. Mm. Ulipewa tiketi? Tiketi ulipata?
Tiketi sikupewa kwa sababu yule nilopanda ile gari alinijua mwenyekiti.
Mm.
Kwa hiyo sasa huwa sisi tunasema ni staff muona, kwamba wewe mwenye nyumba muona kaingia kwa nyumba yake, lakini otherwise niliona umeelewa, kwa sababu kitu ambacho tu ni wape hongera ni wananchi ambao wenye kudai haki yao ya tiketi.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama sasa hivi mamlaka ya mapato Tanzania inasema kwamba unapotaka huduma, umeelewa, basi ukitoa fedha lazima upewe, na maana upewe risiti.
Mm.
Kwa maana hiyo sisi pia muona ile kauli mbiu ya kuwa dai risiti, umeelewa, kwa hilo unachohudumiwa, na hata na washauri tu muona, I mean wasafiri au abiria waweze muona kudai risiti ili kuwahamasisha nao hata hawa makonda wetu muona kutoa risiti. Sababu ni moja, sababu tiketi ni mkataba baina muona ya msafirishaji na msafirishwa.
Mm.
Kwa hiyo tiketi ni lazima. Tamani nikasema moja ya masharti ambayo LATRA wanazingatia ni hilo.
Mm. Sawa sawa. Na mimi nilikuwa nataka nikuulize kwamba inawezekana hukupewa tiketi kwa sababu si wanakujua, kwa hiyo wakikuona tu wanajua bana tupo na kiongozi hapa, wakachana hata mbili tatu hapo. Sawa, tutasikia simu kwa sababu najua tu wasikilizaji wanasikiliza na moja kwa moja watakuja kutupa ushahidi juu ya hilo. Nilikuwa nakuuliza hilo kwa sababu nataka kujua juu ya hilo. Kuna watu wengi sana huwa wanalalamika, ukimuuliza sawa, umepoteza mzigo, gari unaijua? Anasema sijui. Bora tu ni ya sehemu fulani sehemu fulani. Sasa inakuwa shida kwelikweli kupata. Sawa. Nataka kufahamu mna utaratibu gani wa kuzingatia makundi maalum, hususan ile kiutu tu, kwa mfano kama wamama wajawazito, Lakini watoto wanaopanda kwenye magari hayo hususan wanafunzi, kwa sababu kwenye kipindi chetu cha asubuhi cha Subah Nur, simu nyingi zinakuja, hususan kipindi inapokuwa kuna mvua. Wanafunzi wengi sana wanateseka huko, wanaachwa na magari kwa sababu nauli zao zinakuwa hazikidhi mahitaji ya ninyi wamiliki ama wale ambao mliowakabidhi jukumu lile, wanaona kama vile wanapata hasara. Hebu nipe kwamba ninyi mnajua kabisa kuna watoto na watoto hawa wanategemea huo usafiri wa umma waweze kufika wapi katika shule zao. Hebu niambieni nyinyi wamiliki, hasa ninyi hususan viongozi. Nipo na mwenyekiti. Mwenyekiti, niambie mna utaratibu gani juu ya wanafunzi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba utaratibu tulionao juu wanafunzi, kwanza katika gari tumeweka tuna kitu tunaita benchi.
Ndio.
Sawa, ile benchi ni maalum kwa wanafunzi. Lile tunaweka wanafunzi, ikiwa wanafunzi wakubwa wanakaa wanne, lakini wanafunzi wasema hao wa chekechea pamoja na darasa la kwanza mpaka la nne wanakaa mpaka sita pale. Lakini katika makubaliano ambayo tulikubaliana na mamlaka ya usalama barabarani chini ya ofisi ya RTO ni kwamba tulikubaliana vile lengo na maana kuwasaidia wanafunzi katika idadi ambayo inawezesha pasi na kuwapa buksa.
Ndio.
Unaona, kwa ile sehemu utakoingia kwenye gari ukiona tu kwamba pale benchi akikaa mtu mzima, ina maana nafasi ya wanafunzi. Kwa hiyo ile ni fursa ya wanafunzi mwana kukaa. Na alikadhalika mbali na hivyo pia maana tumewapa nafasi kulingana na makubaliano na mamlaka ya usalama barabarani kuweza kusimamisha wanafunzi wanne. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya gari inaweza kuchukua wanafunzi 8 kwa aisi ndogo, lakini idadi ya costa wanafunzi tunaweza kuwachukua mpaka wanafunzi 8. Sawa, na waweza kukaa pale kwenye ile pale muona wanne. Kwa hiyo tunachukua siku 12. Kwa hiyo ni idadi kubwa ukilinganisha kwamba gari zetu sisi si gari za usafiri wa wanafunzi, sababu zipo gari za wanafunzi, lakini kutokana kama sisi wazazi, umeelewa, tuna jukumu kubwa sana la kuweza mwana kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasafirishwa pasi na buksa.
Sawa sawa, nataka nijue kusimamisha ni sehemu ya sheria yenu
Kusimamisha
abiria?
ni sehemu ya makubaliano baina ya mamlaka katika kutoa ile huduma, kwa sababu daladala haina nini kikomo cha kutokusimamisha, kwamba ina ruksa ya kusimamisha.
Kwa nini tunapoona ukipanda daladala wakati mwingine gari kama imesimamisha, askari wa usalama barabarani wanaleta shida njiani, kwamba mmekubaliana na nani haswa?
Ndio maana nikwambia makubaliano yao wa kawaida tunafanya, kwa sababu nikwambie kazi kuu tunayofanya sisi wake labda alikuwa hapo hatujamalizia.
Ndio.
Kazi kuu tunayofanya sisi imeelewa ni kuingia makubaliano au masikizano baina ya mamlaka tunazofanya nazo ya nini usafiri wa huduma za ndani ya jiji la Tanga.
Kazi.
Kwa misingi hiyo ni kwamba kuna mamlaka ya usalama barabarani, umeelewa, ambao trafiki kazi yao umeona kusimamia sheria, kutafsiri zile sheria. Na kuna mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
LATRA.
Na kadhalika kuna ofisi ya manispaa ya jiji, umeelewa, ambao wao pia umeona sisi ni moja ya kiungo tunachofanya kazi, na nyingine ni TARURA. Kwa hiyo hizi ofisi I mean zote tunasema kwa kila siku sisi tunafanya nazo kazi. Kwa misingi hiyo sasa haya makubaliano yanakuja labda usimamishaji ni pale ambapo tulipoona kuna kero kubwa ambayo ilikuwa gari zikisimamishwa tunapigwa faini kwamba kwa nini imesimamisha. Lakini ukijiangalia idadi kubwa ni hiyo tunasema kwamba tunachukua wanafunzi. Kwa sasa wanafunzi endapo muona hatuwachukua, tukisema tutafuta watu wakubwa, nani ambaye atakiwa beba wanafunzi? Kwa hiyo kwa huruma muona na sheria ambayo, kwa sababu kuna sheria ya uweza ukaona kabisa sheria mama, lakini uweza kuitohoa ile sheria. Ndio maana nikasema kuna idadi tulokubaliana. Sawa. Kwa hiyo kwa daladala kwamba kuja kusikia imepigwa faini kwamba imezidisha abiria, yategemea sasa ya abiria, kwa sababu waweza kuta kweli kuta mtu amepata fursa ile, lakini mlango haujafunga hapo, ame askari hawezi akusamehe, lakini mimi amesimamisha abiria, mlango umefunga na hakuna mtu ambaye ananing'inia. Kwa kweli tunasema hii kero kweli kwa upande wa usalama barabarani wameweza muona kuielewa na tunafika mahali, kwa sababu kwanza ukiangalia gari zetu sisi hazina spidi zaidi 30 40, unaona, kutokana na hatua inayoenda.
Hapa na pale imesimama imeshusha, maana kwa hiyo usalama ni upo mkubwa sana. Kikubwa tu ni uangalizi na kuweza kuzisimamia zile sheria.
Kwa hiyo nyie level city haiwahusu.
Sisi level city haituwahusu. Na kama tukisema tunde kwa idadi ya level city, hamna atakayeingiza gari barabarani.
Kwa nini?
Haiwezi muona kulipa. Kwa sababu nakwambia ukienda level city, nikupe mfano tu, watoka hapa stand uenda stand ya Kange. Umeelewa? Ukiweka level city wewe una 8,000. Sawa? Mafuta muona ni 3,500. Toa 8,000 ya baki begani. Ndio mtangazaji. Kwa hiyo sasa uende mara ngapi? Unaona, ili uweze muona kuipata hesabu muona ya miliki ya tajiri, alafu dereva apate hela na conductor, na pamoja ulipie ushuru muona wa manispaa. Sasa tunasema kwamba hii nafasi kwa kulingana mtoaji wa leseni LATRA kuifafanua muona kwamba kuwazuia daladala kutokusimamisha.
Sawa sawa. Nataka nijue ninyi kama chama mmekubaliana vipi kuhusiana na ajira kwa madereva pamoja na makondakta? Kwamba mnawalipa kwa kila siku ama mnawalipa mwisho wa mwezi ama utaratibu ukoje?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama wamiliki ni kwamba tunasema daladala ni ajira ambayo si rasmi. Tunaposema ajira si rasmi ni kwamba ni makubaliano ambayo tunakubaliana na dereva tunapomkabidhi gari ina mafuta, sawa, na halikadhalika, kwa sababu tunajua hali ya uchumi na tunamwambia bwana kabisa kwamba bwana, gari yangu hii inataka kutoka hapa kwenda sehemu fulani, mfano kutoka Kange yaja stendi ya Ngamiani, kwa siku tunamwambia bwana ni 30,000. Kwa hiyo na maana katika ufanyaji kazi yake yeye, na maana atatenga hela ya tajiri 30,000, kuna posho yake anayopata, umeelewa, na conductor. Ile ndio mkataba ambao tunaingiliana.
Na hii 30,000 ya kwako ni pamoja na mafuta ama mafuta wewe hayakuhusu kwa sababu ulishamwanzishia?
Ni shampa mtaji. Kwa hiyo unapopewa mtaji basi lazima umeona utarudisha mtaji na utaendelea nao.
Okay. Sasa na hapa sasa kwamba anayekabidhiwa mara nyingi nataka nifahamu kwamba ni konda ama ni dereva.
Mkataba wa kumkabidhi gari ni dereva, kwa sababu dereva ndio ambaye anatambulika na mamlaka, kwa sababu ana leseni. Kondakta hana leseni wala hana kibali chochote. Sisi isipokuwa chama ndo tunamtambulisha, kwa sababu tutampa kitambulisho cha chama pamoja na dereva kwamba huyu ni wanachama ambao wanaofanya kazi kwenye daladala.
Na gari inapoharibika nani ambaye anapaswa?
Gari kuharibika yategemea, lakini hasa mmiliki ndo mwenye mamlaka mwana ya utengenezaji wa gari. Ye dereva kazi yake kuisimamia gari katika usalama wake mwana na uzima na kutoa huduma ambayo iko salama. Kwa hiyo ataweza kuaddress matatizo ama shida ambayo iko kwenye gari.
Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, kama ndo unaungana nasi, kipindi hewani ni Mseto, na ukumbuke Mseto ni Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi. Tunakuwa na wageni tofauti tofauti wanatupa elimu juu ya yale ambayo wanayoyafanya. Lakini msikilizaji, nawe pia unapata fursa nzuri kabisa ya kuweza kuuliza. Naona jumbe ni nyingi kwelikweli, zinazidi kuingia hapa, lakini ngoja niendelee kuongea na mwenyekiti wa muungano wa wasafirishaji abiria jiji la Tanga MUWATA, Bwana Salim Jumbe Haji, ili tuweze kuyafahamu mengi kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine ametuletea leo hii hapa tuweze kuyafahamu kuhusiana na yote hayo. Sawa. Licha ya hivyo tunaona kwamba madereva hawa kuna wengine huwa wanakatisha ruti na abiria huwa wanalalamika sana juu ya watu ama daladala zinazokatisha ruti. Hili nalo mnaliangaliaje kama chama? Mmeweka mkakati gani wa kuwaonya hawa madereva? Kwa sababu naamini hili si la agizo kutoka kwenu, lakini ni utashi tu wa dereva huyu. Mnapopata malalamiko huwa mnachukua jukumu gani kama chama?
Sisi jukumu tunalochukua kubwa, ndio maana nikasema kwamba tuna mamlaka tunazofanya nazo kazi, hasa tunafanya nayo kazi mamlaka ya usalama barabarani, ofisi ya RTO chini ya DTO. Ni kwamba huwa malalamiko yanapokuja, kwanza tunamuonya sisi dereva. Kwa hiyo hatua, lakini hatua ya pili tutatoa taarifa kwa DTO ya gari ya husika, anayeenda pale tunamzuia, Tunakaa naye sasa. Umeelewa? Pamoja na mamlaka hiyo ya LATRA na ofisi ya DTO, na maana ofisi ya mkuu wa usalama barabarani wilaya. Kwa hiyo madereva wanamlea kwa sababu ndio kitu ambacho kilikuwa kama kimetengezeka sugu. Umeelewa? Lakini kwa utaratibu ambao kama si chama tumeupanga kushirikiana hizo mamlaka, tumeweza kuwabadilisha madereva tabia hiyo mpaka kuweza kuondoka kwa kuweza kuwahifadhi kwanza kwa muda, kwa sababu unapomhifadhi umeelewa, anatia akili kwamba kumbe hii ni sheria, umeelewa. Lakini hatua itakayofuata endapo kama atarudia, umeelewa, hapo mamlaka zitachukua hatua, kupigwa faini, umeelewa, na halikadhalika, kwa sababu faini kubwa ambayo huwa hata wamiliki sisi tunaiogopa ni faini ya LATRA. Kwa hiyo dereva akishafikia kwamba amekisha kupigishwa faini ya LATRA, sisi kama mamlaka tunaweza kumwandikia barua yule dereva kumsimamisha kwanza asiweze kutoa huduma. Kwa sababu ya nini? Umeelewa? Ameenda kinyume na taratibu na kanuni za usafirishaji.
Sawa sawa. Kuna swali hapa inasema vipi kuhusiana na daladala za Sahare? Kwanza zipo chache, na utaratibu gani wa kuongeza daladala kule? Alafu hazimalizi ruti zao, zinaishia stendi, Bombo haziendi, na ni changamoto ya muda mrefu hivi sasa. Na viongozi mpo, mnalichukuliaje swala hili?
Asante sana ndugu mtangazaji na muulizaji wa swali. Daladala za Sahare ni kweli ni chache, ni kutokana mna mwingiliano ambao tulipoongeza ruti, kwa sababu tulipoongeza ruti ya Tanga Beach, Raskazoni na Donge, umeelewa, daladala za Sahare zilionekana abiria wachache. Kwa hiyo wamiliki waliwahi kuzibadilisha au kuzitoa katika ruti ile. Kwa hiyo ikapelekea sana muona ile njia ilifika mahali pia ikawa haina daladala. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti tulitumia ule uzoefu wangu na kuwaomba amini wasafirishaji wamiliki kuweza kurudisha ile njia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hata wapewa huduma watu wananchi wa Sahare, umeelewa, huwa mara nyingi, umeelewa, wanakuwa wanakwazana na wasafirishaji kwa sababu kila mmoja anataka kwanza gari lingine ianzie Sahare, itokee tunasema mafleti huko. Umeona kuna gari kawaida inazunguka mpaka inatokea Makorora inakuja zake mjini. Kwa hiyo huu mgongano huu ndio pelekea kweli tumekaa baadhi ni vikao na wananchi pamoja na wasafirishaji kama kuna mzozo. Kwa hiyo ni sababu kuu iliyosababisha maona upungufu wa gari Sahare. Na hilo swala la kutokufika Bombo ni mara chache, lakini lilikuwepo, lakini nimeshughulikia, sijui kama kwa sababu wajua mimi tuna ruti na maana tuna njia 25 ndani ya jiji.
Ndani ya jiji.
Umeona? Kwa hiyo kila siku lazima utakutana na kero ambayo utaweza ukamka nayo mpaka kujamaliza. Umeelewa? Sasa nashauri tu kwamba hao wasafirishwaji kama hiyo kero ipo basi wasisite, kwa sababu sisi stendi pale tuna msimamizi mkuu ambaye kila siku yupo, na kawaida kweli ndo anapata malalamiko na nini kabla ya kufika hata kwenye mamlaka. Kwa hiyo niwashukuru sana kwanza wananchi au abiria wengi wanaelewa, umeelewa, sababu unapochukua hatua ya kupanda juu wakati saa nyingine tatizo linaweza tukalitatua sisi, umeelewa. Kwa hiyo hii elimu ninayoitoa kwamba wazidi, umeona, kuweza kupaza sauti, kutufahamisha, sababu pale sisi tuna watu ambao wanasimamia, umeelewa, stendi, wanafahamika tu siku zote wapo. Kwa hiyo kama kuna changamoto zote basi wazifikishe, na mimi mwenyekiti wa nikizipewa nasimamia na kushirikiana na mamlaka.
Hili umelipata leo, hebu waahidi wananchi, unawaahidi nini juu ya kero hii?
Je. Hiyo kero kwanza anasema nitaiondoa kwa kuondoa kwamba moja, kuongeza mwana idadi ya gari kama gari mwana chache. Mbili, melewa nitakaa na wamiliki pamoja na wasafirishaji ambao madereva na makondakta, kuwahimiza mwana kufuata sheria na kanuni ambayo iliyopo kama vile leseni yao inavyoruhusu kwamba Sahare stendi Raskazoni. Kwa hiyo waweze mwana kukidhi yale mahitaji na taratibu za sheria.
Msikilizaji wa 94.5, bado tupo katika kipindi cha Mseto. Leo hii tunaye mwenyekiti wa muungano wa wasafirishaji abiria jiji la Tanga MUWATA, Bwana Salim Jumbe Haji, ambaye ndiye mgeni wetu katika siku hii ya leo, akiwa anatueleza mengi kabisa kuhusiana na yale wanaoyafanya kama chama. Lakini umesema hapa kwamba mpo pale stendi ya daladala, si ndio?
Ndio.
Ambapo kama hivi kuna ruti nyingi huwa zinakatizwa hapo. Abiria kama mimi Ambaye sifahamu kabisa kwamba nitamuona wapi. Hebu tuelekeze kwamba abiria ambaye atakuwa ruti yake imekatishwa pale aende kwa nani kwenda kumuona pale. Hebu tuambie tu, weka mambo hadharani ili abiria ajue kwamba anamuona nani pale stendi, kwa sababu stendi sisi tunajua tu, tunaona tu watu hatuwezi kujua. Kama mna ofisi tuambieni kabisa ofisi iko sehemu fulani, muulize fulani, au kama namba za simu zipo, angalia kibao fulani kipo sehemu fulani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema kwamba sisi tunasema tunafanya kazi kila siku katika kusimamia usafirishaji wa daladala, ni kwamba tuna msimamizi ambaye yupo stendi pale, umeelewa, ni mtu wa siku hapo siku nyingi, hasa huyo tunasema ndio mkuu wa usimamizi wa stendi.
Ndio.
Anaitwa Mja Ali. Ni mtu mmoja mrefu, kwa sababu ukiingia stendi unamkuta yuko sambamba kidogo na maeneo ya trafiki pale unapokaa, umeelewa. Hali kadhalika hata saa nyingine mtu akipeleka malalamiko, saa nyingine trafiki pale, wana trafiki wanatoka wanasema ngoja kiongozi wao yupo hapa. Umeona? Kwa hiyo huyo muda wote yupo. Hali kadhalika sisi ofisi yetu ipo mkabala na hoteli moja inaitwa Kam Hoteli, ambayo kama unaelekea nje ya kwenda kwa mkuu wa mkoa, ukitoka ofisi ya BAKWATA duka la 4 pale ni ofisi ya MUWATA ambayo ipo pale.
Okay.
Na mimi pia mwenyekiti huwa napata simu malalamiko muda wote kwa wananchi. Namba zangu nitawatajia ili waweze muona, wasisite, kwa sababu changamoto ama shida zinazotokea ndo zinatupa sisi wepesi muona wa kufanya kazi na kujitanua katika shughuli zetu.
Utaziacha. Sawa sawa, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, mambo ndivyo alivyo. Mwenyekiti anaweka mambo hadharani hapa na kwa kujiamini kabisa anakwambia ataacha namba ili iwe rahisi. Ni moja ya viongozi ambao wanapaswa kuigwa, kwa sababu kiongozi ambaye si mwadilifu ama ana shida katika nafasi yake, basi hata kuacha mawasiliano kidogo inakuwa shida, lakini tutapata mawasiliano, nitamkumbusha wakati tukielekea kumaliza kipindi. Nitakuja kumkumbusha hapa ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa ziwe huduma bora, sio bora huduma, na ziwafikie wananchi katika yale ambayo yaliyopangwa. Kukatisha ruti na mambo mengine haya yote basi yaweze kukoma na mambo yaweze kwenda hivyo. Kuna swala la usafi. Swala la usafi ni moja ya maeneo ambayo yanalalamikiwa sana kwa makondakta, hususan makondakta, kwa sababu dereva kule anapokaa kidogo inakuwa hakuna mwingiliano mkubwa kuliko huyu konda huku. Swala la sare na usafi wao linamhusu nani?
Swala la sare linamhusu mmiliki kwanza, kwa sababu kama nilivyosema katika moja ya masharti ambayo huwezi kuingiza gari barabarani ni kwamba lazima awe na sare nadhifu.
Ndio.
Umeona, tunasema sare safi. Kwa hiyo kwa sare tuna aina kuu mbili za sare ambazo mamlaka tumekubaliana nazo katika wasafirishaji waweze kuwanunulia ama kuwapa madereva na makondakta. Kwa hiyo daladala sasa sare kuu ni daki blue ambayo tunasema suti. Tunaposema suti, umeona takiwa mtu uwe nadhifu, umeona daki blue, na pia uwe na t-shirt ambayo ya blue yenye nembo yetu ya MUWATA, unaelewa, na avae na suruali nyeusi ama ya blue.
Ndio.
Kwa hiyo huo ndio vazi rasmi, umeelewa, wa mtoaji huduma wa daladala. Lakini swala la usafi tuna changamoto kubwa, kwa sababu daladala sasa hivi tunasema ni sehemu ambayo kama kila mwaka tuna recruit, tuna kuwa na watu wapya, umeelewa? Kwa hiyo hususan kwamba mtu ametoka darasa la 7 ameweza form 4, basi kimbilio kubwa anakuja kwenye daladala. Kwa hiyo utakapomkuta mtu kama ni msafi, huyo shule huko alifuata sheria na kanuni za shule, basi kweli makondakta. Lakini wengi wao mbele wanakuja wana adapt vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo ndio changamoto tulionayo kubwa hiyo, siwezi kuipinga, ila tu kwa sababu ya kushirikiana na mamlaka ya usafirishaji ardhini LATRA, basi kweli kwa kipindi hichi ambacho niseme, kwa sababu kwanza ni wasifu na niwape hongera kwa kushirikiana nao na wanatushirikisha sana.
LATRA.
Kwa hiyo tumeweza kuondokana na ile hali, lakini tulikuwa na hali mbaya sana Tanga, umeelewa, ya uvaaji ulikuwa ni sio msahihi.
Kwa hiyo ni washauri tu tena wamiliki wenzangu, umeelewa? Kikubwa zaidi ni kwamba zile sheria na kanuni tunapoletewa na sisi tukiwafikishia wazifuate na wahakikishe kwamba muona wanawasimamia, sababu sisi ni watu wa mwisho katika kuwasimamia watoaji huduma, lakini wao ni watu wa kwanza, sababu gari jioni itafika kwake kwa mmiliki. Kwa hiyo hakikishe kwamba kweli ameona kondakta na dereva wamekuja na uniform zile alizowanunulia, unaelewa? Kwa hiyo hilo ndo ambalo kama litaendelea basi hali itaondoka. Na chingine umeelewa, kikubwa zaidi ni kwamba katika zile kanuni ambazo zilizowekwa na za usafirishaji, basi tukizifuata na imani muona mambo mengi yatakuwa yanapungua.
Sawa sawa. Hebu tukumbushe kidogo, wanatakiwa kuanza kazi muda gani hawa na kumaliza muda gani kwa siku?
Daladala huwa inaanza saa 11 kasoro, sawa, hapo inakuwa iko barabarani. Kwa hiyo sasa yategemea, kwa sababu huwezi ukajikuta gari zote zimetoka kwa wakati mmoja, unaelewa? Kwa hiyo ni utaratibu ambao kila njia huwa wamejiwekea. Kuna watu ambao wenyewe washazoea kutoka asubuhi hiyo sana saa 11, unaelewa? Na mpaka saa 12 saa nyingine mtu kashafunga kazi, lakini kuna mwingine anatoka saa 1, umeelewa, mpaka saa 4. Kwa hiyo muda wa kuanza kazi rasmi umeona ni hiyo saa 11 kasoro, lakini kufunga ni wewe mwenyewe ambapo utaona, lakini mwisho tulipozoea kwamba tusema saa 6, lakini kwa hapa Tanga hatufiki huko.
Okay. Sawa, nimekuuliza hivi, nataka kujua kwamba hizi sare mnawapa pea ngapi?
Sare ni pea moja, na maana unapokatiwa.
Maana
Sasa wewe ushapewa ofisi basi unapoingia ofisini ihakikishe kwamba unajiongeza.
Jiongeze.
Kwa hiyo wapo, kwa sababu kuna madereva ukiangalia wako very smart, unaelewa?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo lakini sasa wale ndio wanaojua hii ni kazi, lakini wengi wao mtu utamwona kwamba akishapewa ile mpaka ya fubaa hataki.
Unakuta imechanika kabisa huku, sijui kama umeshawahi kuona, yani imechanika rafu rafu.
Na hiyo ikitokea hiyo sisi huwa tunamsimamisha, maona conductor tukimwona hivyo au dereva tunamwambia hapana, umeona kesho tutatoka kuona yeye. Akija nayo kesho, sisi kazi yetu umeona tunamwambia mmiliki, sababu mimi nina namba umeona za wamiliki, huwa nikishamuonya dereva hakusikia yanafuata hatua, nitampigia mmiliki, mmiliki naye kama hakuchukua hatua basi hatua itakayofuata umeona tunatrace kwa mamlaka husika.
Sawa sawa, umejua nilikuwa nataka tu nijue kwamba ni pea ngapi, maana kwa muda huu hapo inawezekana namna ya kufua pia inakuwa shida. Kwa hiyo
Na ndio maana asante ndugu mtangazaji, kisheria ndo kama nilivyokuambia kwamba ilitakiwa mtu awe amevaa suti ya dark blue, lakini kuonekana na utendaji na hasa hali ya hewa ya kwetu Tanga, tulikaa na mamlaka tukashauri tukakubaliana kuongezea sare, ndio maana tukasema tutoe t-shirt.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo ina maana mtu akivaa suti leo, umeona baada ya siku tatu akivaa t-shirt, basi lazima utakumwona siku yote yuko smart.
Kwa hiyo uchafu ni wa mtu mwenyewe.
Uchafu, sawa sawa.
Sawa sawa, shukrani sana. Kabla ya kuwachukua vijana hawa na kuwakabidhi labda kama hawa makondakta ama madereva, huwa mnawafundisha pia lugha za kuongea na abiria. Kuna maneno machafu sana huwa yanajitokeza humo.
Ni kweli ndugu mtangazaji unachozungumza, kwa sababu moja ya masharti na kanuni ambazo mtu anapotaka kujiunga na daladala katika ule mkataba, umeelewa, kuna kipengele kinasema dereva na kondakta au wawe na lugha safi. Nana? Kwa hiyo katika lugha safi ile ni kwamba tunapomuidhinisha yule mmiliki tunamsisitiza kwamba dereva wako na kondakta awe ni mwenye lugha nzuri kwa abiria, kwa sababu ndiyo mwakilishi wetu sisi. Umeelewa? Sasa hiyo, umeelewa, endapo labda utamuona kondakta au dereva mwenye lugha tofauti ya vile, maana ni tabia ya mtu, umeelewa? Lakini alikadhalika tuna changamoto kubwa hiyo katika daladala, lakini kwa kweli mimi kama mwenyekiti lazima nikwambie kweli, kwa nafasi ambayo nilioipata mpaka huu unaenda mwaka wa 4, mwaka namaliza mwaka wa 5 kutafuta uchaguzi, kwa kweli nimeweza muona kuwabadilisha madereva wengi walikuwa namna ile, na alikadhalika pia kuwasimamisha wasiendeshe daladala kwa muda mpaka mtu atakapojirekebisha.
Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, tunapata mapumziko mafupi na tukirejea bado tunaye mwenyekiti hapa na maswali ni mengi kwelikweli msikilizaji. Wewe ambaye umeuliza, tutakuja kuyauliza hapa na majibu yatapatikana hapa hapa. Msikilizaji, mara baada ya mapumziko mafupi, moja kwa moja tunaendelea na kipindi hapa na maswali machache sana kwa mwenyekiti, na moja kwa moja nitakuja sasa kusoma jumbe zenu. Ahadi iko pale pale ya kusoma jumbe zenu, kwa hiyo endelea tu kukaa vyema kabisa hapo ili uweze kuyapata yale ambayo msikilizaji wa 9.5 unatakiwa kuyapata popote pale ulipo. Ni mwenyekiti wa muungano wa wasafirishaji abiria Tanga MUATA, Bwana Salim Jumbe Haji ndio tunaye hapa. Lakini mwenyekiti, ni majukumu gani hasa ambayo mnayatekeleza ninyi kama chama? Kwanza tuanzie hapo kwenye majukumu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Majukumu ambayo tunatekeleza kwa kila siku ni kuhakikisha kwamba sisi wasafirishaji au MUATA kwamba tunawaunganisha wasafirishaji na mamlaka ambazo zinazotoa huduma kwa daladala na kuwa ndio msemaji mkuu na kioo umeona katika usafiri jijini la Tanga.
Ndio.
Halikadhalika kupeleka ushauri ama malalamiko ambayo tunaona kwamba yahitajika muona mabadiliko katika baadhi ya sheria. Umeelewa? Hilo kama chama sisi ni tunahakikisha kwamba tunatekeleza. Alafu ni mwakilishi wa kupokea taarifa kutoka katika mamlaka za serikali kuwaletea wasafirishaji katika mabadiliko yanatoka kuja ama yaliyopo katika utekelezaji. Na alikadhalika tunatekeleza zile sheria na kanuni ambazo za usafiri na usalama ambazo za usafirishaji, kwamba kuhakikisha kwamba tunapofanya mikutano yetu basi tunakumbushana na wadau wote. Na mwisho maona kuhakikisha kwamba tunalinda maslahi ya wasafirishaji, kuhakikisha kwamba wanatoa maona huduma stahiki na hakuna vitu ambavyo vinaleta ukakasi na kufika mahali mtu kukwama pasi na sababu. Umeelewa? Hayo ambayo tunafanya sasa kwa hizi mamlaka ambazo tuna mamlaka kama nne ambazo tano, lakini nne hasa ambazo ndio tunafanya nazo kazi kila siku. Mamlaka ya kwanza ni ya mamlaka ya usalama barabarani chini ya ofisi ya RTO. Hii ndio mamlaka kila siku ambayo hatuwezi muona kuepana nayo ama kutopita taarifa zote pasi. Kwa hiyo upande wa askari ni mamlaka ambayo muhimu sana kwetu sisi, ndiyo inatusaidia kuweka usalama na kuondoa baadhi ya ukakasi ambao unatokea, na alikadhalika pia kuna changamoto zake katika hiyo mamlaka. Utakuta kwamba saa nyingine tunapata malalamiko, dereva amepewa faini pasi na kujua, lakini kutokana na ule ukaribu na ushirikiano na ofisi ya RTO au ofisi ya mkuu wa usalama barabarani wilaya, basi tunapoaddress zile matatizo yetu basi ni rahisi muona kushughulikiwa. Kwa hiyo ni washukuru sana na niwaombe kwamba wazidi muona kuwa karibu na sisi kuondoa baadhi ya changamoto na uonevu ambao sangine upo, lakini pia na wao pia wakazanie sana kusimamia sheria ambazo zinazoonekana hazistahiki muona katika usalama. Na lingine naelewa kuondoa umeelewa swala la sema, kwa sababu kuna vitu vingine wanasema, tukiwasikiza wasafiri wetu wanasema hawapewi nafasi ya kujitetea. Unaelewa? Sasa hili nalo pia muona kwa hii mamlaka ya usalama barabarani, mimi nafikiri kwa sababu kwa ofisi ya mkuu wa usalama barabarani DTO, kwa kweli ni watu wenye busara na hekima, na ndio maana mpaka leo hukuti kwamba kuna mgozo zote toka tumeingia kwenye mamlaka, japokuwa kulikuwa na migomo hapa na pale, lakini kutokuwa na ule ushirikishwaji. Lakini toka ushirikishwaji uwepo, kwa kweli hiyo mizozo imeondoka na hilo. Lakini pia tuna nafasi ya maana kubwa ya kufanya vikao nao. Maana lazima nikwambie mtangazaji kwamba hivi ninavyokuambia, tunatarajia kwenye tarehe 15 mpaka 20 hapa tutafanya kikao kikubwa ambacho tutamwalika RPC Na ofisi ya RTO na halikadhalika pia ofisi ya mkurugenzi wa jiji na ofisi ya LATRA pamoja, kama tulikuwa na hamu pia kumpata mkuu wa wilaya endapo kama tutakutana naye. Lengo na maksudi kuimarisha ushirikiano, maana ambao unatuletea sisi kuondoa nini hali ya ugumu na kuwapa wasafirishaji wepesi muona wa kazi zao. Naona. Lakini changamoto nyingine ambazo tunazozipata kwa upande wa LATRA ni mabadiliko ambayo ya kisheria yanapokuja. Kwa sasa hivi nimepata malalamiko tu mengi kwamba wasafirishaji wanalalamika. Kwa mfano nakwambia mtu sangine ana gari 5 6, sawa, lakini dereva aloweza kuwa na sifa ni madereva wawili, naelewa, kwa sababu dereva wa sifa ni yule ambaye dereva amepitia chuo.
Ndio.
Sasa ukiangalia kwamba kwa upande wa daladala madereva wetu wengi hawajafika hatua ya kwenda chuo, kwa sababu chuo kwanza ni uwezo pia uwe umahiri mwana katika kujua sheria na uendeshaji. Sawa. Kwa hiyo tuwashukuru pia kama nilivyosema ofisi ya RTO kutupa nafasi, kuwapa nafasi vijana kwenda kusoma, umeelewa, ili mtu atakapoenda kurenew leseni yake, umeona, basi awe anaruhusiwa, kwa sababu sasa hivi kama mtu ana cheti leseni huwezi kuipata wala huwezi kurenew. Kwa hiyo hilo ni mojawapo. Lakini kwa upande wa LATRA nao umeona huwezi kupewa leseni, lazima dereva awe amepita chuo. Kwa hiyo sasa hapa kuna changamoto hii ambayo sasa hivi ipo. Nafikiri nitakaa na maafisa wa LATRA tuone tunafanyaje, umeona, kuwezesha wasafirishaji, umeona, gari ziweze kuingia barabarani. Umeona.
Sawa sawa. Kwenye magari yenu kuna vitu pia taka?
Hiyo ni moja ya sharti ambalo kama nilivyosema, kwa sababu naona siku ya malizia masharti ya LATRA, kwa sababu ni masharti ya LATRA. Moja ya sharti la tano ni kwamba lazima kuna dustbin ya kuweza kuwekea taka, na ipo.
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 Sawa, shukrani sana. Nataka kufahamu hizi gari za kubeba wanafunzi pia mnazisimamia ninyi?
Hapana, gari za kubeba wanafunzi hatusimamii sisi.
Okay, kwa hiyo wao si wanachama kwa chama chenu?
Si wanachama.
Si wanachama, eh? Sawa, shukrani sana.
Ila tunao wanachama wenye hizo gari.
Mnao wanachama wenye hizo gari. Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, ngoja nimalize na swali hili ili ni ruhusu moja kwa moja niweze kusoma jumbe zenu. Uchakavu wa magari huwa mnauona au maana kuna gari nyingine yani ukiangalia tu hivi nje, yani unajua kabisa hili gari ni bovu, lakini nitafanyaje wakati ndio gari ambayo inaenda inanifikisha kwetu? Mna utaratibu gani wa kuhakikisha mnahamasishana kuweka magari ambayo ni sahihi, ambayo sio mabovu njiani?
Asante sana mtu mtangazaji. Kweli sisi wasafirishaji kwanza hatuweki gari chakavu. Hilo niseme kwa sababu tunaingiza gari ambayo yenye sifa, na huwezi kuingiza gari bila lazima ikaguliwe kwa upande wa askari, huenda LATRA ikaguliwe uweze kupata leseni. Isipokuwa tu uchakavu unategemea, umeelewa, kwa sababu moja ya changamoto tulionazo katika halmashauri ya jiji, kuna baadhi ya njia, umeelewa, ni kwa kweli ni changamoto, ni mbovu. Umeona Kwa halikadhalika nishukuru tu kwa ofisi ya TARURA toka ilipengo hichi kilichokuwa kimewekwa, tulipambana baadhi kero ikapungua, lakini sasa hivi kuna njia sugu ambayo njia Kasera, hiyo ni njia sugu.
Ndio.
Njia ya Mbugani Magomeni ni sugu na Kichangani. Kwa hiyo ukiangalia hizi njia ndo sasa hivi zenye gari nyingi sana. Sawa? Kwa hiyo hizi pia ni moja sababu gari kuwa chakavu. Kwa sababu huwezi muona ukakaa barabarani ndani ya mwezi bila kwenda gereji. Sawa. Kwa hiyo hii inatusababishia pona gharama za uendeshaji kuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi ni washauri, nashukuru kwamba hizo mamlaka ninazokuambia huwa tunakuwa na ukaribu. Na mimi kama mwenyekiti ninapopatia tatizo napeleka kwa maandishi pamoja na simu, na ni kweli napata ushirikiano wa kutosha, isipokuwa kutokana kama mfano sasa hivi wanasema hali ya hewa ilikuwa njia tumeona kabisa kama ya Kasera imeanza kutengenezwa, lakini hali ya hewa imetokea hivyo, kwa hiyo pale unakuwa huna la kusema. Lakini endapo hali ya hewa amelewa itakuwa sahihi, kwa sababu kuna njia ambazo zinawekwa molamu. Lakini pia tushukuru kwa mamlaka TARURA kwa ushirikiano wao pia wametuaddress kwamba ile njia kutoka Kange jeshini pale mpaka chuo itaanza kuweka lami kilomita 1. Kwa hiyo tunasema ni maendeleo ambayo tunayaona. Na halikadhalika ya Magomeni pia itatiwa lami. Kwa hiyo hizi kwa serikali ya Rais Samia Suluhu, basi kwa kweli kama ataweza kuwapa mamlaka watendaji wake, tunaweza kufika mahali na kupunguza kwa kasi mwana wa gharama za uendeshaji.
Sawa, msikilizaji, ni moja kwa moja hivi sasa, muda unanitupa mkono kweli kweli, ni jumbe sasa, na kama kutakuwa na swali majibu utapata hapa hapa. Huyu hapa anasema namuuliza mheshimiwa hapo studio, Konda mara nyingi kutoa tiketi hataki mpaka mpigiziane kelele, maana hataki kutoa tiketi, muda mwingine anamwibia bosi. Yasini fupi kutoka Magoma Korogwe. Lengo la kuweka tiketi ni kwa ajili ya kujua abiria wangapi wamepanda ama ni haki tu kama haki nyingine?
Kuna malengo makuu matatu.
Ndio.
Lengo la kwanza kama nilivyosema, tiketi ni mkataba baina ya msafirishaji na msafirishwa.
Ndio.
Kwa hiyo unapompa tiketi abiria ni kwamba ushajua kabisa kwamba abiria huyu amepanda kwenye gari yangu. Na lengo la pili, umeelewa, kuhakikisha umeelewa abiria unaomhudumia kituo alichotoka ni sahihi, ndio maana ya kumpa tiketi. Na lengo la tatu, umeelewa, wewe kama mmiliki, umeelewa, kuona kwamba hawa watendaji wangu haya masharti na kanuni za usafirishaji wanazitekeleza. Sababu tunaposema kwamba kujua idadi, umeona, sababu daladala kucontrol idadi, umeona, ya abiria waliopanda na kushuka ni ngumu kwa sababu ya ile pandisha shusha. Lakini kwa sababu una mkataba nao mwingine wa makubaliano ya kiwango kile, umeona, aweza akaja siku akwambia pia tajiri, bwana mimi leo nimepata hichi.
Ndio.
Umeelewa? Basi kwa sababu kama ni mtendaji wako mzuri unamkubalia.
Sawa sawa. Huyu hapa anasema namuuliza mwenyekiti, kwa nini gari za kutoka Nguvumali kwenda Bombo zinaishia stendi ya zamani? Ayubu Kombo kutoka Pande Ndumi.
Ni kweli, lakini gari za Nguvumali zipo za aina mbili. Kuna Nguvumali stendi Bombo, I mean Raskazoni, na kuna ambazo zinazotoka Nguvumali zinaishia stendi. Sawa. Kwa hiyo pia vile vile kutokana na mzunguko ama hali ya mazingira ya Nguvumali, melewa, gari lazima asubuhi zifike Raskazoni na ya jioni, lakini hilo ni kitu ambacho huwa inatokeaga kipindi cha mchana, mara nyingi haziendi kutokana na nini. Hilo ni kuna baadhi ya makubaliano ambayo tumekaa na mamlaka umeweza kufanya hivyo.
Sawa sawa. Anasema tuko pamoja. Ni Zuberi Amiri Hindua kutoka Mpare, tarafa ya Bungu. Shukrani sana, wasalimie huko Korogwe. Lakini huyu hapa anasema sawa, shukrani sana Yasini Fupi kutoka Magoma Korogwe. Swali lako lilishajibiwa. Lakini huyu hapa anasema mmeongelea barabara, yani barabara ya kwenda Maramba kutokea Mkomanzi ni mbovu. Anasema mno, jana magari yamezama maeneo ya Mtoni Bombo, jamani twateseka wasafiri. Amesema hivyo. Lakini huyu hapa anasema hapo mjengoni namuuliza mwenyekiti, je, ni matunda yapi yanapatikana ndani ya chama na hasara gani zinazopatikana nje ya chama? Anaomba atubainishie mwenyekiti hilo. Ni Rijal Kasim kutokea 20 Road, barabara ya 20. Yeye anauliza hivyo, kuna manufaa ambayo yanapatikana ukiwa katika chama na je, kuna hasara gani ambazo zinakosekana ama zinapatikana ukiwa hujaingia humo?
Manufaa ambayo yanapatikana ni mengi. Kwanza unafanya biashara yako au shughuli yako kwa usalama, kwa sababu kwa sababu yale masharti na kanuni umezifuata na maana umekumbushwa, na alikadhalika pia inasaidia kwenye chama ikiwa kumetokea tatizo ambalo either conductor au dereva kalifanya, basi zile mamlaka huwa pia wanatufahamisha kwamba kuna gari kadhaa hivi hivi imefanya hivi. Kwa hiyo kama ni mwanachama tunaingia kwenye taarifa zetu, database yetu, tunakuona, tunampigia mmiliki, tunakaa pale kulitatua ile tatizo labda kabla ya hatua ya kisheria kuchukua. Kwa hiyo kama ni mwanachama kuna favor fulani ambazo tunazipata kwa sababu tunawarekebisha madereva wetu au makondakta wetu pasi, kwa sababu adhabu sio sehemu mona ya kumhukumu mtu akashindwa kurudia ile kosa. Lakini kama sio mwanachama ni kwamba unajikuta kwamba kile kitendo cha kutafutwa mmiliki mpaka amekosekana, basi unajikuta unapata adhabu ambazo mwisho wa siku na kupelekea Gharama za uendeshaji zinakuwa ni juu sana kweli.
Anasema mbona hawatoi tiketi na ruti wanakatisha sana, hawafiki Bombo. Anasema hasa gari za Mwahako hawafiki hata Bombo, wanafaulishwa hadi gari tatu mpaka tunachelewa hospitalini. Je, hili mwenyekiti analijua?
Hilo kweli lilikuwepo, lakini kwa sasa hivi limeondoka. Baada ya hiyo tuliweza kuweka mkakati pale stendi kusimamia na kuhakikisha kwamba gari inapokuja lazima iende Bombo. Kwa hiyo hilo halipo kwa sasa hivi, na hali kadhalika pia kulingana na ofisi ya usalama barabarani wilaya DTO ambaye Afande Abeli, kwa kweli tuwashukuru sana kwa sababu wametuletea askari ambaye melewa anafanya majukumu yake. Kwa hiyo sasa hivi ukienda stendi kwanza ukuti jamu wala ukuti muona tatizo lolote kwamba gari itaingia stendi na itatoka. Kwa hiyo hilo tuseme kwamba wasafirishaji wawe na amani na furaha katika huduma ambayo sasa hivi inayotendeka tu.
Sawa sawa. Huyu hapa anasema vipi kuhusu haisi za Machui? Ni chache sana, mna mpango gani? Anasema zipo kama 5 tu hivi kama chama.
Ni kweli haisi za Machui kwa kweli kwa mwezi wa 8 mpaka kuja wa 9 tulikuwa na haisi kama 12, lakini zimetoka kutokana na tatizo la barabara.
Ndio.
Barabara ya Machui kwa kweli kwa sababu iko kwenye mkandarasi, lakini sasa hivi amesimama. Kwa hiyo ikinyesha mvua gari haiwezi kwenda kabisa. Kwa hiyo wasafirishaji wameweza mwana kuzitoa kule kwa sababu kuu hiyo. Lakini nina imani kwamba endapo barabara itasimama, hakuna sehemu ambayo itakuwa na huduma bora kama Machui.
Sawa sawa. Msikilizaji, bado nasoma jumbe zenu hapa, sijaruhusu simu ili kuhakikisha kwamba yale maswali mliouliza anajibiwa. Anasema daladala za Mikanjuni mbona mwisho saa 2 alafu mwisho stendi, anauliza hivyo. Lakini huyu hapa anasema mwenyekiti leo itabidi tu asikie alafu hayo mengine. Anasema ni mwambie mwenyekiti gari za Mabokweni kibali kinasema zifike Kiruku, lakini gari zote zinaishia Mabokweni. Je, mwenyekiti anafuatilia kero kama hizo? Anasema maana zimetolewa muda mrefu lakini bado hazijafanyiwa ufumbuzi mpaka hii leo. Abdallah Juma wa pande za Kiruku, unalijua hili?
Mimi nalijua, lakini katika kutoa ile tulitoa ile njia kama tunasema njia ya majaribio, unaelewa? Ndio tukaipasisha kwamba gari itoke Kiruku Mabokweni stendi Ngamiani, lakini gari za maji zilikuwa zinaishia Mabokweni. Kwa hiyo huwa asubuhi gari zinaenda mbele. Kuna baadhi ya gari huwa tumezipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaweza kuwezesha kuwazoesha waabiria kuweza kuzoea. Lakini swala la kutokwenda, I mean, ni kweli kwa sababu hasa naosema katika mgongano wa kimaslahi. Na kwa sababu uweza ukaenda Kiruku ukaenda na mtu mmoja. Umeona? Sasa ukirudi saa nyingine huna kitu. Sasa hiyo kidogo, lakini huwa tumetoa interval ya asubuhi na jioni kuhakikisha gari zinafika kule, na ni kweli wanaweza kufanya hivyo.
Sawa sawa. Huyu hapa anauliza hivi, naomba muulize mwenyekiti, je, gari ikiharibika njiani inakuwaje? Maana unakuta konda hawatafutii abiria usafiri mwingine hasa mida ya asubuhi.
Ni kweli ndugu mtangazaji na huyo muulizaji, lakini kwa sisi watu wa daladala kitu ambacho kikubwa kwanza muona tulichoweza kufaulu ni kuhakikisha kwamba gari inapokuwa na shida ama imetokea accident yote, dereva na kondakta wanahakikisha kwamba wanafaulisha gari abiria kwenye gari nyingine. Hilo ni kitu ambalo kwetu sisi ni malalamiko madogo sana, lakini kama yapo, kwa sababu nyingine hatuzipati, lakini kwa hilo mimi ninachosema tumejitahidi sana.
Huyu anasema nadhani sijui kama litakuwa ndani. Anasema je, vipi kuhusu magari ya Muheza yanayoingia mpaka stendi ya zamani, wana mpango gani nayo? Maana ni kero kwa daradara.
Nishukuru sana muulizaji, ni kwamba hiyo changamoto ipo, lakini kwa kushirikiana na mamlaka ya usafirishaji ardhi, udhibiti wa usafirishaji LATRA pamoja na usalama barabarani, kweli changamoto hii tumeweza mwana kupambana nayo, imepungua, lakini baadhi ya gari kweli zinatuia vigumu sana, na kadhalika kama nilivyosema kwamba bado kuna mamlaka ambazo hatujazishirikisha, sababu hapa pana ushirikishwaji. Hapa lazima halmashauri ya jiji inayoingilia kati na hata Ofisi ya mkuu wa wilaya maona kuhakikisha kwamba inaweza maona kulikemea, kwa sababu kibali kinaonyesha kabisa gari hii mwisho wake ni Kange, na lakini inakuja mpaka mjini. Sasa ni kwa sababu gani? Sasa huwa saa ingine tunazilaumu sana hizi mamlaka ambazo tunafanya nazo kazi kila siku, lakini afika mahali zinazidiwa kutokana na zipo mamlaka ambazo zinazoachia.
Sawa sawa. Huyu hapa anasema anaitwa Juma kutoka Kichangani. Anasema kero kubwa ni nauli za Kichangani. Kuna 600, kuna 700, kuna 800 na mpaka 1000. Je, iko sahihi? Na kama huamini, anasema panda daladala alafu uone. Serikali imeweka 600. Je, hizi nyingine wametoa wapi? Naomba mwenyekiti atupe majibu.
Ni kweli msafirishwa huyo anachokisema ni sahihi, isipokuwa zamani ilikuwa 600 unafika pale Kichangani mjini, sawa, lakini sasa hivi gari zinaenda mpaka mji mpya huko. Kwa hiyo sasa kule nauli imeongezeka kwa 1000, kwa sababu ulikuwa ukishafika pale ukichukua nini bodaboda kufika katika ule mji mpya ni 1500. Kwa hiyo sasa walikuja maona wasafirishaji wakatoa maoni, tukakaa nao tukaona kwamba kwa mtu ambaye anataka kwenda kule akiongeza 400 sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye haina ukakasi.
Baba Dunia kutoka Makorola tarafa ya Magoma anakupongeza sana kwa majibu mazuri. Lakini huyu hapa anasema mbona gari za Machui zinaishia Istikama au ndio mwisho? Mrs. Babu Dau anasema hivyo, gari za Machui zinaishia Istikama hapo, naambiwa ndio mwisho. Gari za Machui ruti yao inatakiwa kuishia wapi?
Machui ni stendi Ngamiani kwenda Machui mjini, kwa sababu pale kama afu inaingia kushoto inaenda Machui mjini kule. Kwa hiyo hilo ndo nalisikia, lakini mimi naziona kabisa gari, kwa sababu katika njia ambayo huwa na haiwezi kukaa kwa siku 3-4 kutokuizunguka njia hiyo.
Upande wa Mtoni Bombo kuelekea Mashewa magari yanapata tabu sana, shukrani. Lakini huyu hapa anasema, anamuuliza Mheshimiwa Mwenyekiti kuhusu njia ya Magomeni ni mbovu sana. Yeye anawasaidiaje wanachama wake kwa mamlaka husika? Mr. Ngovi wa Magomeni.
Nafikiri nilisemea hapo katika njia ambazo ziko kwenye programu ya kutengezwa, ikitoka ile ya Kasera melewa, nafikiri baada ya hii mvua kupungua hapa kuisha, itaanza Magomeni na kuweza mwana kufika mpaka Mbugani.
Sawa sawa. Macha kutoka kwa Doe anakupongeza sana kwa kipindi kizuri. Anasema upo vizuri, lakini huyu hapa anasema hakika mwenyekiti amejua kujieleza hadi raha. Anasema tutafutie viongozi wengine, maana leo anasema mwenyekiti, hebu angalia sana swala la wanafunzi na uongee na madereva wenu na makondakta, bado ni shida sana kwa wanafunzi kupata nafasi hiyo. Anasema je, hawa wanafunzi ambao mnaosema kwamba ile ni sehemu yao ya kukaa na wanasimamishwa, wakati mwingine hata hawaingii, unakuta wanafunzi wawili tu ndo wanaruhusiwa. Je, hii ni sahihi?
Nishukuru sana ndugu mtangazaji na muulizaji swali abiria au mlaji. Kwa swala la wanafunzi ni changamoto ambayo kweli sisi kama chama ndio tunapambana nao sana kushirikiana na mamlaka, na halikadhalika kama nilivyosema sasa hivi imepungua, mwanzo ilikuwepo sana, lakini kama hiyo bado baadhi ya njia au magari yanafanya hivyo, tutahakikisha kwanza tunasimamia, na halikadhalika huo ushauri tunauchukua na tutaufanyia kazi, na tutahakikisha muona mapungufu ambayo yaliyopo basi yataondoka.
Msikilizaji, kama ni simu unaweza kupokea simu moja ama mbili tu hivi, unaweza kupiga kupitia namba zangu, lakini kama kuna swali tayari limeshaulizwa wala usiulize. Lakini huyu hapa anasema Mama Rama kutoka Kichangani anasema haisi za huku haziwataki kabisa wanafunzi kabisa. Anasema hasa nyakati za mvua, naomba mtusaidie, watoto wanateseka. Ndivyo Mama Rama alivyoandika. Shukrani sana, ngoja nipokee simu mbili tu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Naomba swali lililoulizwa usiulize. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam, habari za hapo studio mtangazaji?
Hapa ni njema kabisa. Sauti ya nani, unapiga simu kutoka wapi?
Asante. Mimi naitwa Gabriel Mashine, niko maeneo ya hapa hapa Tanga mjini, ndani ya viunga vya Mikanjuni Transformer.
Ndio. Karibu kutoka Mikanjuni kaka.
Asante. Kwanza nakupongeza sana wewe mtangazaji, tena uko vizuri, umepita katika maswali yale yale ambayo ndiyo constant kabisa na wananchi wa hapa jiji la Tanga. Yaani hongera sana kweli, umesimama katika zamu yako.
Shukrani sana kaka.
Lakini zaidi ya kukupongeza wewe, pia ninampongeza mwenyekiti baada ya kuwa mnyenyekevu na mtii kuweza kujibu kabisa maswali kwa unyenyekevu, ni hizo kero zote hizo, yaani ametulia vizuri, nampongeza.
Shukrani.
Asante sana, asante sana.
Asante. Lakini katika pongezi hizo, mtangazaji mani, naomba usinikate, nasema nisiulize kitu ambacho sitauliza, ni kweli sitauliza, isipokuwa nataka kupigilia msumari kabla hajajibu.
Ndio.
Najua ameshajibu, lakini kwa habari ya kero ya kukatisha ruti ni tatizo sugu, naomba tusilete mbambamba. Kero hii ya kukatisha ruti hususan barabara ya Mwakibila Mwaako, mwenyekiti amezungumza, amefafanua, amesema ameshalikalia, mwisho ni leo, bado leo mimi ni msafiri mkubwa sana barabara, naomba alifuatilie. Na mwisho amesema hapo atatoa namba zake, mimi nitakuwa mdau pamoja kabisa, awe tayari kumpa, nitaichukua namba yake, alafu
Ndio.
Sawa sawa.
atakuwa tayari nimpigie muda wote saa yote na kumwambia plate namba ya gari hii hapa, hiki fulani imeweza kukatisha hiyo ruti. Yaani muda wote saa zote, kila siku wanakatisha hizo ruti, wanaishia vioo pale, mshika vioo, na kama watajitahidi sana katika pale Chalinze kwenye ile kona, na mwisho wa siku akiwa jioni, labda akiwa na wanakwambia kwamba mwisho stendi, ukipanda mwisho stendi, kila siku kila siku kila siku, na bado haitoishia.
Umesema unaitwa nani kaka? Kutoka wapi?
Mimi naitwa Gabriel Mashine, lakini pili, sasa hivi dala hizi nini hizi bajaji zimekuwa ni kero kubwa sana kwa hawa watu wa sasa.
Ndio.
Hili sio langu, isipokuwa linanila nami pia kama sehemu ya abiria. Sasa hivi bajaji wanapakiza sana abiria wa daladala. Hali hiyo inapelekea kuwa ni ugomvi mkubwa kati ya waendesha daladala pamoja na hawa abiria wa nini bajaji. Sasa kwangu mimi kama mtumiaji abiria wa kawaida ya daladala inaniathiri vipi? Ndio maana naileta hapo sasa hivi, inanileta kuona kwamba wanapoonana kwamba vile wamekamatana kwenye ruti zao, wanasimamisha gari, wanagombana tena, wanagombana sawa sawa. Wakati ule mimi ninaathirika kama nimepanda daladala nisifike kituo ninachotakiwa, na kikaa sasa wanagombana sasa, inaniathiri.
Ndio.
Je, utaratibu unasemaje? Abiria daladala haruhusiwi, bajaji haruhusiwi kupakiza daladala, abiria daladala, na kama haruhusiwi utalisimamia vipi hili swala? Kwa sababu linatuathiri sisi, wanagombana wao wenyewe kwa maslahi yao. Lakini hiyo ndio ambayo nilikuwa sijaliuliza hapo, mwenyekiti hajaniulizia, ndio maana kama niliulizia. Lakini zaidi naisubiria sana hiyo namba ya mwenyekiti aitoe, alafu mimi nitampatia plate namba za gari.
Sawa,
Yaani kila siku jamani, tusifanye mbambamba jamani.
Nashukuru.
shukrani sana, shukrani sana kaka. Shukrani sana.
Naitwa Mr. Gabriel.
Sawa sawa, shukrani sana Mr. Gabriel. Amesema kuhusiana na hilo. Utajibu kwa kifupi sana. Umeliandika hilo Mr. Gabriel eh?
Nimeliandika.
Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaka, habari ya 94.5 Nuru FM.
Hapa njema kabisa, sauti ya nani, unapiga simu kutoka wapi? Kwa kifupi kabisa.
Abdurrahman Sadiki Muhammad Shukuruma 15 Majani ya Chai. Moja kwa moja katika swali,
Ndio.
Mheshimiwa amesema kwamba mwisho wa haisi ni saa 4 usiku, lakini kuna baadhi ya hizi daladala inapopinduka kuanzia saa 12, saa 1, saa 2 mpaka hizo saa, nazungumzia haisi za Machui, wanatoa haisi pale, wananadi kwamba kwenda Machui ni shilingi 1000.
Ndio.
Ye mheshimiwa, nauli ya haisi ni shilingi 1000,
Shukrani sana,
Sio kweli.
na wakati sasa
shukrani sana. Swali lako ni hilo. Naomba nipokee simu ya mwisho ya upendeleo hii hapa kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maalima kutoka Makolola.
Karibu Mama Halima.
Yaani haisi za Sahare zimepunguza mapenzi kwa abiria kutokana hazifiki kwanza huku nani Makolola.
Ndio.
Yaani abiria wa huku Makolola hapa kwa Dongo yuko tayari aende mpaka sokoni akapande haisi inayoenda mjini. Haisi ya Donge ya Sahare haifiki huku Makolola.
Shukrani sana.
Kingine, wanafunzi wanaoenda shule pale panapokaa wanafunzi pale, hata waone mtu mzima kakaa kutokana wanatetea masilahi ya shilingi 500, mtoto akasimama hata sema kwamba mpishe wewe mama, mpishe wewe mtoto akae hiyo nafasi yake, wala hasemi. Na wale wanaopiga debe pale stendi pale Makolola, sijui wapi Makolola, wale ndio wenye kauli chafu. Mimi binafsi walishai kunishusha kwenye gari.
Asante.
Gari haijajaa, tukamwambia jamani tuondoke. Ile kushuka akasema hamna tena, hamna tena kupanda, hamna tena kupanda. Wale wapiga debe waangaliwe sana pale stendi. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji, natamani simu bado zinaingia lakini muda hauniruhusu kabisa kabisa. Mwenyekiti, kwa kifupi sana naomba ujibu maswali hayo.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa swali la Gabrieli, kwanza nimshukuru. Pili, nimwambie tu kwamba sisi tunashirikiana na wananchi, umeelewa, kuweza mwana kutatua kero zetu, kutatua kero zao na halikadhalika kuongeza ubora wa usafirishaji. Kwa hiyo ana fursa na wakati wote ambapo tutakapotoa namba yangu kuweza kuwasiliana na mimi, mimi muona nina njia za kuweza kudhibiti.
Ndio.
Kwa hiyo moja, asiwe na wasiwasi. Swala la bajaji ni bajaji, tumeshachukua hatua baadhi ya njia kama huko nani Mwako nao ipo, tutaingilia katika kutatua kuhusiana na mamlaka zinazoshirikiana nazo kufanya kazi. Shukuru maona Machui kwamba kutonzwa 1000 ni kosa. Unaona hilo ni kosa nalo tutalishughulikia, lakini ya Mama Halima nayo kuhusiana na dada za Sahare nafikiri tumeelezea kwa ufasaha. Lakini kama kuna wapiga debe umeona ambao wakorofi, maana sisi hatuna wapiga debe stendi, tuna wapangaji magari. Kwa hiyo tutaweza kushirikiana na ofisi ya OCD umeona kuhakikisha kwamba tunatoa watu wakorofi zaidi.
Sawa sawa. Magari ya Kange Kasera ikifika saa 2 hawazunguki njia zote, wanakatisha njia maduka 6 hawaendi. Je, utachukua hatua gani?
Kwa sasa hivi kwa kulisemea, kwa sababu njia ilikuwa ni mbovu, ndio maana sababu kubwa ilikuwa ukipata hizo kero hizo wanasema kwamba bwana usiku upita kule mpaka kuja kutokea unakutana na changamoto. Kwa hiyo lakini kweli baada ya njia kwa sababu ishaanza kuchongwa, hiyo tutaishughulikia na kuhakikisha kwamba hilo linaondoka.
Sawa sawa. Neno la mwisho kabla ya kutupa namba za simu, neno lako la mwisho, wito kwa wasafirishaji na wasafirishwaji pia.
Neno langu la mwisho kwamba kwa wasafirishaji, mimi ninachowashauri kwamba washirikiane sasa sana na chama, kwa sababu umoja ndio unaoleta hii amani. Ukiona daladala Tanga zinafanya kazi pasi muona, na kwa sababu ninachosema tulikuwa na matatizo TRA, tumelalamika sana kuhusiana na kodi, wakatusikiza, wametupunguzia kwa sababu kwa kodi imepangwa sasa hivi ni moja Tanzania nzima. Kwa hiyo tunasema kama kauli ya umoja inasikika sana kuliko mtu mmoja. Kwa hiyo ni washauri sana wamiliki muona wazidi muona kufika muona ofisi ya MWATA kuweza muona kuwaisha muona maana kuweka sawa wanachama wao, na vile vile kuweza muona kuokana madereva wao muona katika utoaji huduma, kwa sababu malalamiko ni mengi kweli. Kwa sisi kama chama tuwezi kubali muona tukawa tunapata nini changamoto ambazo zinaweza kutatuka. Na lengine kwa wasafirishaji, imeelewa, wazidi muona kutupa yale ambayo tuna mapungufu, na sehemu ambayo yenye matatizo basi wasisite muona kutuambia. Na halikadhalika kabla sijamalizia kwamba hizi mamlaka LATRA, ofisi ya DTO mkoa hapo na RTO na ofisi ya jiji pamoja na TARURA, basi wazidi muona kuleta ushirikiano kuweza kuhakikisha kwamba changamoto tulionazo zinapungua. Naelewa. Cha kumalizia tu ni kwamba mimi niwashukuru sana Nuru Radio Nuru kwa kuweza kutupa fursa hii ya kuweza kuja kujieleza na watu kutufahamu kwamba sisi, kwa sababu mimi nafanya kazi masaa 24, lazima nifanye masaa 24.
Ndio.
Na alikadhalika kuna matatizo mengi tu ambayo tumeyatatua. Hata huko Mikanjuni umeona kulikuwa na shida ambayo tukashirikiana na mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti kuhusiana na dada, tukaitatua kwa urahisi tu. Maana lakini wametupa taarifa na mimi nikafika. Kwa hiyo mimi nasema kwamba na kamati yangu ya utendaji tunapata taarifa tunashughulikia hapo hapo na kweli tatizo linaisha. Lakini ikiwa matatizo ya sugu hayatuyasikii, umeelewa, basi hata mamlaka nazo hawapati hizo taarifa.
Sawa sawa. Namba ya simu.
Namba ya simu ni 0754 210 139.
Irudie.
0754 210 139 na 0754 210 139.
Irudie mara ya mwisho.
Lakini pia inapatikana kwa namba ambayo ya ofisi sasa ya daladala hasa hiyo masaa yote umeona ni 0715 44 11 06.
Ndio. Nirudie.
0715 44 11 06.
Shukrani sana.
Asante sana kwa kuja.
Asante.
Msikilizaji wa 94.5, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, wakati sio rafiki kwangu. Shukrani sana kwa mwenyekiti wa muungano wa wasafirishaji abiria jiji la Tanga MUATA, Bwana Salim Jumbe Haji kwa kuja. Msikilizaji, mimi ni mtayarishaji na mwongozaji wa kipindi hiki, naitwa Khatib Salim Omari, nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyoendelea. Tutamwita wakati mwingine, naona jumbe ni nyingi, simu ni nyingi kwelikweli, ili aweze kuja kuongea mengi mazuri kabisa. Msikilizaji, muda si mrefu kutoka hivi sasa ni adhana kutoka ya swala ya alasiri, lakini nikuambie tu kesho tutakuwa na mwenyekiti wa soko la Ngamiani. Tutakuwa naye hapa pamoja na katibu wake. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara, basi usisite kutusikiliza vyema kabisa, na kama kuna malalamiko basi utakuja kusikiliza majibu yake hapa. Nikutakie usikivu mwema.
أنت القدير الحافظ الفضل السلام.